Pamoja na viongozi mbalimbali wa Waislamu, napenda nichukue fursa hii ya upendeleo kukupa taarifa fupi kwamba mahala hapa tuliposimama kwenye kaburi hili ndipo mahala ambapo alipozikwa kipenzi chetu mzee wako, wasifu wake wote kwako unaofahamu wewe, ndipo mahala hapa tulipo mstiri. Na tuliweka ada kabla hajafa, alikuwa na taratibu kila mwezi huu wa Shaabani kabla Ramadhani, alikuwa akija akiwakusanya Waislamu wa mji wa Shinyanga kwa ajili ya kuomba dua ya kuwarehemu wazee wake waliotangulia pamoja na Waislamu wa mji huu. Sasa baada ya kuwa Mungu amemchukua, ile ada sisi tukaiendeleza kwamba kila mwezi wa Shaabani tunafanya kama alivyokuwa akifanya yeye, na kabla ya kufanya maulidi na ile dua, basi huwa tunakuja kwanza hapa kumwombea dua yeye kwa niaba ya Waislamu wote, halafu usiku ndo tunaendelea na maulidi. Nilipenda hilo mheshimiwa fupi ulifahamu, ili taratibu za maombi zifanyike, tuendelee na zao. Sasa niombe Sheikh wa wilaya tunaye hapa, ni muombe achukue fursa hii kutupa utaratibu wa kisomo, tufanye maombi alafu tuendelee na zao. Karibu.
Insha Allah tuombe Shekhe Kiongiza atatuongozea baada ya Ikhlas tatu ambazo tukazisoma sote kwa pamoja, kisha atatuongozea dua ya kumwombea marehemu mzee wetu. Biniyati taysir kulla asir wa daf'i albala nakhtim biha wama lana ila hadrati nabi maulana Muhammadin Mustafa al-Fatiha.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.